Mpaka sasa hivi katika mchezo wa masumbwi unakwenda vizuri, lakini haujakaa vizuri kutokana wasiwasi yangu msingi wa mchezo wenyewe haujulikani, haupo ninavyoona mimi, lakini ukuwa haupo, umevurugika vurugika, kwa sababu nikisema haupo, msingi wa ngumi lazima kuwepo na ngumi za amacha ambazo zinatengeneza mabondia kutoka chini hapa, kama nilivyokuwa natengeneza mimi siku hizo. Lakini mimi kwa sitengenezi kiserikali, ushabiki wangu na uelewa wangu na nchi zile ninazotembea tembea, na unahoji maswali unaambiwa, na unajaribu kuigiza, kuwatafuta vijana wadogo na kuweza kuwatengeneza kimfumo ya ngumi na kukua nazo na kuwa na michezo yao midogo midogo, wanakuwa hiyo umetengeneza ule msingi. Lakini sisi hatuna msingi wote. Ndio maana mimi nakuta mwingine msingi anachukua vijana wadogo wadogo nawafundisha, alafu wao wanakuja kuupola. Lakini sasa boxing ya professional ni biashara, japo mimi sijafanya biashara, lakini ni biashara. Watu wanakuja wanachukua biashara ile, wanaanza kuifanyia biashara kama nilivyozungumza, ambao wanakoti vijana wana wasajili kimikataba, mimi bila kujua, ambao ndio nilioanzisha vitu hivyo na kuwatengeneza, nilikuwa na maana kama hiyo. Kwa hivyo sasa kila kitu kina mwanzo wake na mwisho wake.
Ujumbe gani kwa vijana ambao pengine wako mitaani huko na wanatamani kuja kujiunga na mchezo wa masumbwi lakini hawajui wapi waanzie? Labda kwa hapa kwako kuna taratibu gani kabla ya kumpokea anayependa kuja kujiunga na nyinyi?
Swali zuri, asante. Hapa nitakujiunga mchezo wa ngumi ni kufika pale kwenye kikundi wenyewe au kwenye loji wenyewe. Pale atapewa taratibu zake, taratibu hizo akizitekeleza na yeye
Ingekuwa vizuri kama ungezitaja hizo taratibu.
na
Hizo taratibu zinazotakiwa ingekuwa vizuri kama ungezitaja.
kwa mimi hapa huko, sisi hapa tunachukua fomu, unachukua shilingi 10,000 ndani unatengenezewa fomu, na ukishatengenezewa fomu unaambiwa ulipe 40,000 kwa utendaji wa kikundi, na kila mwezi ni shilingi 5,000. Hii yote ni kwa ajili ya uhamasishaji, utengenezaji wa kikundi chenyewe ili kiweze kwenda vizuri. Ndio hayo. Na pale unakuwa unafanya mazoezi kwa kutwa nzima kutokana na hali ya mchezo ulivyo, nafasi yake huyu anayetaka kucheza, ili kuweza kutoa nafasi ya kuweza kufanya kazi na kufanya michezo. Wengine bahati mbaya wamebahatika kwenye sehemu za kazi kuwa na ni sehemu moja yenyewe ndio ya shule yenyewe au ya kampuni yenyewe. Maana wengine kuna kampuni na kazi moja kwa moja, ukifanikisha hiyo kafanya vizuri. Lakini wengine ibidi afanye kazi, afanye michezo, hiyo ndio tabu. Lakini kwa huku sasa hivi kwa mchezo wetu kama wa ngumi, michezo inafanyika baada ya kazi, wakati wa kazi, Kwa sababu tuliokuwa wengi kazi hatuna, tuliokuwa wengi tunapata wa kusaidia kazi katika jumuiya mbalimbali, tuseme kwa mfano kampuni na magari yanafanya kazi, mradi kuitangazia kampuni yao. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa na madhumuni yake kumwajiri mfanyakazi katika sehemu ya kazi. Anajua atamharibia shughuli yake au atamcheleweshea. Wengine wanajua watamtangazia kampuni yake.